Kanisa, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Usiwe mchovu kwenye ibada. Usiwe mchovu kwenye ibada. Mpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya! Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Hey, da, da, da. Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hebu angalia kulia na kushoto, tabasamu. Tabasamu, angalia kulia na kushoto. Kuna watu hawajatabasamiwa toka asubuhi. Utakapotabasamu wewe ni wa kwanza. Tabasamu. Angalia mstari wa kulia na kushoto, alafu mwambie Mungu akubariki sana. Mwambie Mungu akubariki sana. Mwambie Mungu akubariki sana. Haleluya! Jesus Christ, Jehovah Shammah. Tukae na amani kubwa ya moyo. Makofi ya juu kwa Yesu wakati unakaa. Inulia Yesu makofi ya juu, alafu mwambie pokea sadaka yetu ya makofi. Nikupe siri mtakatifu, hakuna kitu chenye nguvu kwenye maisha ya mwanadamu kama ibada. Amina. Na ibada yenye nguvu ni ile ambayo unatamka, unamwambia Yesu na kuinulia ibada ya moyo wangu. Labda siku ya birthday unakuja unashinda hapa, unamwambia Mungu na kuinulia ibada. Uko na sadaka yako, uko na maombi yako, unamwambia I lift up my worship, ninakuinulia ibada Yesu. Mungu anashuka katikati ya watu kwa ajili gani? Anashuka kwa sababu anafata ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kufundisha kuinua ibada na tutakuwa tunainua ibada kweli kweli. Kuna siku tunakuwa hatuna somo, tunakuwa tunaabudu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Una amani na hilo? Na maneno yanakuwa yanaachiliwa tu. Leo Mungu ananiambia nikwambie, wakati unaandika kuwa sensitive, kuna vitu Mungu atakupa kuongeza kwenye noti yako ambavyo mimi sijavisema. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo havitoki kwa shetani, ni Mungu mwenyewe ataanza kukufundisha. Wakati mimi nafundisha, kwa sababu hili ni neno la kinabii, wewe utakuwa unajazia notes na mimi kosa langu liko wapi na wapi natakiwa nifanye sahihi. Wangapi wanaamini hilo? Anayeamini ikawe kwake kwa jina la Yesu. Hautaandika vitu visivyoeleweka, utaandika revelation. Ili somo la mikononi mwa mfinyanzi ni mafunuo, na Mungu akakusaidie wakati unaandika, make sure you are writing what the Holy Spirit is speaking. Utaanza kusikia revelation ndani yako. Biblia inasema kwenye Yeremia 1:19, watashindana lakini hawatashinda, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe kukulinda. Natamka kama una upinzani wa kiroho hawatakushinda, kwa sababu Mungu yupo ili akulinde. Na kutamkia kwa jina la Yesu ushindi wa kiroho. Nikwambie, kazi ya mafuta ni kipindi hichi unachopitia. Kama upo katika ukame, nataka nikwambie kule ambapo ulirefill, ulijaza mafuta, ndipo panatumika sasa, na mafuta ya Roho Mtakatifu ya kulinde. Nguvu za Roho Mtakatifu ziwe na wewe. Rima shakarabosiki. Chukua mic msomaji wangu haraka sana. Then ninaomba ujiconnect kwa sababu neno la leo Mungu atakuwa anaachilia deliverance wakati nafundisha. Kwa hiyo katikati ya kufundisha utakapoguswa na cha kwako, ndipo hapo hapo ambapo Mungu atakufungua. Amina. Namuona Roho Mtakatifu akitembea isivyo kawaida.
Neno la Mungu inasema, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Mstari wa 33, na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati neno linafundishwa, pepo akajua nimegundulika, siwezi kuendelea kufunga. Ndio maana yake. Kwa hiyo wakashangaa ndani ya sinagogi, mbona neno linalohubiriwa lina uweza hivi? Kumbe kuna pepo linamsumbua lile neno, na katikati ya neno kifungo kikaachia. Kwa nini Mungu ameleta somo hili? Nataka nikwambie, ukiona Mungu anakuchimbia mpaka kuzimu palipofichwa kitu chako, anataka ukafike lengo. Anataka ukafikie ile greatness aliyoiweka. Huyu adui yetu ana struggle kufanya nini watakatifu? Anacho struggle ni kuleta wapenzi na wapenzi na wapenzi, akumultiply huku na huku na huku ili usifikie kuwa great. Sasa unapomjua Kristo kuna kitu kinaitwa kulipa gharama. Kwa hiyo unatulia katika maombi, unajikusanya kutoka kila kona ambapo upo. Bwana Yesu asifiwe. Unakusanya nia, maamuzi na hisia zako kutoka kila kona, and then you become the greatest ambaye Mungu alimkusudia. Amina. Mikononi mwa mfinyanzi.
Mikononi mwa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, nenda kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Natamani hapa ujifunze kitu. Katika sura hii ya kwanza, Mungu aliumba roho ya mwanadamu na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba roho ya mwanadamu, na roho ya mwanadamu ndani yako haina jinsia. Roho yako sio mwanaume wala mwanamke, ila mwili wako ndio una jinsia. Pameeleweka hapo? Kwa hiyo anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Roho haina jinsia. Sasa tunakuja kwenye nafsi. Naenda Mwanzo 2:7. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamfinyanga sasa. Sura ya pili Mungu ndio anafinyanga nini? Udongo, ambao udongo ndio una jinsia ya Adam. Sasa anachukua pumzi ya kinywa chake, alafu Biblia inasema alivyopuliza pumzi mtu akawa nafsi hai. Nilikwambia uhai upo ndani ya damu. Kwa hiyo Mungu alipopuliza pumzi akaingiza nafsi, alafu damu ikawa activated mwilini. Naomba niambiwe kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, nimeeleweka? Nasema hivi, Mungu alianza Mwanzo sura ya kwanza aliumba roho, alafu sura ya pili wakati ametengeneza udongo akajumlisha na nafsi, mtu akawa roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo tutatoka sasa kwenye uumbaji wa Mungu ambaye yeye peke yake ndiye alihusika kama baba na mama wa Adam, alafu tutakuja kwa formation ya mwanadamu. Maana tunaongelea mbegu za mwanaume na mayai ya mwanamke ambavyo yanaweza kutumika kumfunga mtu, ambavyo nafsi ya mtu ipo ndani ya mbegu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiota kuna majini mahaba, kuna hatari sana, maana wanapoipata mbegu yako, wanapopata mayai yako, wamepata sehemu ya nafsi yako.
Mume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile alipowaumba.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba uangalie mstari wa pili vizuri. Amesema hivi, akawaumba mwanaume na mwanamke, alafu akawabariki, alafu akawaita wote wawili Adam. Hapo Biblia haijakosewa. Ingekosewa ingekuwa ni moja. Amina. Akawaita wote wawili Adam. Adam nilikwambia sio jina, ni cheo cha waanzilishi. Kwa hiyo Adam na Hawa wote walikuwa roho moja. Mungu akawa, kwa sababu wote wawili hawana baba hawana mama, wote wawili akawaita Adam. Naomba urudie mstari wa pili.
Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile walipoumbwa.
Akawabariki wote wawili akawaita Adam. Eva alipokosea akala tunda, Biblia inasema Adam ndo akampa jina Eva. Kwa hiyo Eva limetungwa na Adam, lakini Adam limetungwa na Mungu kwa ajili ya wote wawili. Kwa hiyo wote wawili walikuwa wanaitwa Adam. Adam ilikuwa identity ya waanzilishi. Hiyo ilikuwa ni identity ya walioanzisha dunia. Kwa hiyo Mungu aliwavisha identity inaitwa Adam. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake walikuwa na mili tofauti ukiwaona, lakini ni mtu mmoja kutokana na nafsi ya Mungu ambayo aliiumba kwa wakati mmoja. Wakati Mungu anaumba kwenye Mwanzo 1:26 aliwaumba wote wawili wakiwa pamoja, lakini aliyefuata kuvalishwa mwili ni Hawa, aliyeanza kuvaa mwili ni Adamu. Pameeleweka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kwa mwanadamu. Amina. Tunakuja kwa mwanadamu. Yeremia 1:5. Ukimkomboa mtu kutokea siku yake aliyozaliwa umechelewa. Amina. Kwa sababu maisha hayaanzi mtu anapozaliwa, maisha yanaanza mtu anapotungwa mimba.
Amina. Maisha yanaanza mtu anapotungwa mimba. Kwa hiyo ukimwambia ninakomboa maisha yake kutoka alipozaliwa, umechelewa miezi 9, maana miezi 9 nyuma alishakuwa hai ndani ya tumbo. Ndio maana wataalamu wanasema mtoto akiwa tumboni usimfokee mama, mama asisikilize nyimbo za kuchangamka sana, maana mtoto anaweza akatoka tumboni mule naye amechangamka mno, akawa na roho fulani isiyo nzuri kwa sababu ya vitu ulivyokuwa ukitamka akiwa tumboni. Ukitamka ukaikataa mimba wakati mtoto yuko tumboni, mtoto anazaliwaje watakatifu? Watu wote wanajua anazaliwa na roho ya kukataliwa, kwa sababu toka tumboni akiwa bado ni embryo, Bwana Yesu apewe sifa, ulisema kwamba huyu sio mwanangu, kamtafute baba wa huyu mtoto. Amina. Kwa hiyo kwenye kusema hivyo, mtoto anazaliwa na ile changamoto katikati ya watu, anakosa sehemu yake. Maana yake life begins in the womb. Bwana Yesu asifiwe. Gestation is a period from fertilization to birth. Kile kipindi cha gestation, kile kipindi kinachoitwa gestation, mtu anakuwa hai tumboni. Kwa hiyo Yeremia 1:5, Mungu anamtakasa mwanadamu kabla ya kuingia tumboni. Amina. Twende kidogo hiyo utanielewa. Yeremia 1 mstari wa 5.
Yeremia 1 mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Wataalamu wa Kiswahili wanasema ukimwambia mtu unamjua, maana yake unamjua kwa undani sana. Ukiwa unamjua kawaida, anasema sema unanifahamu. Amina. Kwa hiyo mwanadamu kabla ya kuingia kwenye tumbo anakuwa ni roho mbinguni. Sawa eh? Wanadamu wote, Mungu hayupo kwenye mchakato wa uumbaji saizi jamani, sawa? Mungu alishamaliza uumbaji, mbinguni kuna store ya roho. Kwa hiyo Yeremia kabla hajaingia kwenye tumbo la baba yake, la mama yake, kabla hajaingia kwenye lile tumbo tayari alishakuwa roho na Mungu akaianointi ile roho. Kwa hiyo nataka unotice kitu hapa mtakatifu. Ukiwa kabla hujazaliwa unakuwa roho mbinguni, na wazazi wakiwa katika meeting, Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watakatifu? Wazazi wakiwa katika kukutana, baba anatoa sehemu ya nafsi, alafu mama anachanga mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho inatoka kwa Mungu, sehemu ya nafsi ni multiplication ambayo Mungu alishaiweka ndani, alafu mwili anatoa huo mchango mama, pale ambapo kiumbe kinaumbika tumboni. Kwa hiyo sehemu ya nafsi, Bwana Yesu asifiwe, sehemu ya nafsi ya Isaka iliwahi kuwaga ndani ya Ibrahim, sehemu ya nafsi ya Yakobo iliwahi kuwa ndani ya Isaka, sehemu ya nafsi ya wale 12 iliwahi kuwa ndani ya Isaka, na ili wabarikiwe ilibidi awe na encounter na malaika akambadilisha akaitwa Israeli. Pameeleweka hapo eh? Malaika alimbadilisha jina ili awe taifa kubwa akamwita Israeli. Ndio wale 12 wakabarikiwa. Kwa hiyo Mungu anachokufundisha hapo ni nini? Ndani ya kile kinachoachiliwa kinachotengeneza mtoto kuna sehemu ya nafsi ya utu. Kwa hiyo shetani kwa kuwa analijua hilo, Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho unatakiwa ukijue kuhusu shetani, shetani sio omnipresent. Omnipresent ni yule ambaye yupo kote, lakini shetani hayuko kote. Na yeye pia sio all knowing. Amina. Shetani hajui mambo yote. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anakupaga ndani yako kama wazo, ni mpaka ukiviongea ndio anajua. Kwa hiyo mwanadamu, adui alishawahi kumsoma. Alishawahi kumsoma kwamba multiplication yake ni kupitia mbegu ya kiume na kupitia mayai, na ndipo ambapo alikuja na mpango mkakati wa majini mahaba, akaja na mpango mkakati wa wapenzi ngono. Bwana Yesu apewe sifa, sex partners ambao ukiwa nao wanafungua mlango wa wewe kuwa na access ya kuwa na sehemu ya nafsi yako kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na majini mahaba, unakuwa na sehemu ya nafsi yako kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu iko hivi, usishtuke, maana tunayashughulikia yanaondoka. Amina. Ukiwa na appointment, labda unaenda ubalozini ama unaenda kupata kazi kesho, anakuambia kesho njoo. Kesho leta nanilio credentials zako hapa, tunakupa kazi. Ghafla unaota ndoto, unaota umelala na jini mahaba. Kesho ukienda unajisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani ya nafsi kuna maamuzi, na ndani ya nafsi kuna nia, na ndani ya nafsi kuna hisia. Kwa hiyo sehemu ya hisia zako zimechukuliwa na lile jini. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana jini anapokuja kulala na mtu, anachokirilizi jini akionekani pale, lakini anachokirilizi mtu ndio kinaonekana. Mwanamke akilala na jini anakuja kuambiaje? Anasema nimeona kuna kitu kimenitokea kama nilikuwa na mwanadamu mwenzangu.
Sio kimenitokea, nimekiona kimetoka kwa lile roho, kimenitokea mimi. Na mwanaume pia akilala na jini mahaba anakwambia nikarelease, lakini akuona lile jini mahaba likirelease na akaiona mbegu ya lile pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotafutwa ni identity yako kwa lile pepo, ili likakuwakilishe sehemu, lizuie jambo. Kwa hiyo unakuta mwanamke mwenye jini mahaba anakosa ndoa kwa sababu gani? Akitaka kupush kwenye jambo la kimwili, lile dudu linakuja linamwakilisha kwenye kitu cha kiroho kwamba huwezi kuwa na binadamu mwenzako. Kwa hiyo akilala akiota ile ndoto anaachiliwa hisia. Hisia inaitwa hasira. Amina, hasira si ni hisia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho anaamka ni mkali na uvivu. Bwana Yesu apewe sifa. Mfuatilie mtu mwenye jini mahaba, au kama we mwenyewe unajua umewahi kuwa nalo ama unalo, kwa kuwa leo linaondoka kwa jina la Yesu. Kumbuka huko nyuma kwamba ikishatokea ile hali unakuwa huna hamu na mwanadamu, kwa sababu ndani ya nafsi kuna hisia, na hisia inakatwa kwa sababu umeshashiriki kwenye ndoto. Pia maamuzi yanakatika. Maamuzi gani? Maamuzi ya kujishusha. Mtu mwenye jini mahaba ama mapepo yakimfanya mwanamke kuwa malikia, malikia hashauriwi tu na mtu yoyote, na malikia haamuliwi kitu na mtu yoyote. Malikia ana paneli yake ya washauri, sio kila mtu anaweza kumshauri. Kwa hiyo kuzimu ikitaka mwanamke asishauriwe na mume wake, ama siku zote awe juu ya mume, wanaachilia kitu kwenye hisia kwamba siwezi kuwa controlled. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaniamulia maisha. Kwa hiyo unashangaa sasa hizi imefika hatua wanaume wawili wanaishi ndani ya nyumba, lakini mmoja ana jinsia ya kike. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni majini mahaba yanayoshikilia nia, uamuzi na hisia. Bwana Yesu asifiwe, ambavyo viko ndani ya nafsi. Tunashughulika na ili somo linashughulika na utu wa ndani sana. Mtakatifu, ukiwa unaomba masomo haya ya kiroho, ukiwa unaomba unajideliver mwenyewe. Nakwambia ukweli, unakuwa unajideliver mwenyewe. Wakati unaomba utaanza kusikia nia fulani na kurudia, nia nzuri na kurudia. Amina. God is good. Yohana 4 mstari wa 24 inasema Mungu ni nini? Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nenda hapo haraka. Yohana 4:24, ili kuna kitu Mungu anakuonyesha hapo. Yes.
Yohana 4 mstari wa 24, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho na mbinguni anakaa na roho za wanadamu. Biblia inasema wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake Mungu popote anapoishi anaishi na roho. Kwa hiyo ndio nakuthibitishia hilo kwamba mwanadamu, Bwana Yesu apewe sifa, mwanadamu anatoka mbinguni kama roho, anakuja tumboni akisubiri, anakuja tumboni kujumlisha nafsi kupitia mbegu, alafu mwili anatoa kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Yusuf amechumbia mwanamke bikira anaitwa Mariam, na ghafla anasikia kwamba Mariam ana nini? Mariam ana ujauzito. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema Yusuf hakuwahi kumwingilia yule mwanamke mpaka alipozaa. Maana yake nini? Yusuf angemwingilia Mariamu asingezaliwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yusuf angemwingilia Mariamu asingezaliwa Yesu. Kwa sababu gani? Yesu alikuja na mbegu isiyoharibika kwa sababu yeye mwenyewe haharibiki. Maana yake ni hii, Yesu asingefufuka siku ya tatu, maiti yake mpaka leo isingeoza. Kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnasadiki? Naombeni msadiki. Nasema hivi, mbegu inayoharibika ikitunga mimba, mwili ule pia ndo unaharibika. Lakini mbegu isiyoharibika ikitunga mimba, yule mwanadamu pia haharibiki. Mbegu ya Mungu inatajwa kwenye Biblia, inasema mbegu ni neno la Mungu. Aliyesema ni Yesu mwenyewe alipokuja kuwa hai sasa, akasema mbegu ni neno la Mungu. Pameeleweka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Luka 1:18. Natamani unielewe mtakatifu. Luka 1:18.
Luka 1:18 inasema, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Luka 1:18. Okay, nalitafuta andiko ambalo lilikuwa linasema akakaa naye siku zote za ule uchumba asimkaribie. Nitalipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu ananifundisha hili swali, hili somo, akanipa ufunuo mgumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wachumba, kama mpo hapa, kama kuna wachumba, Bwana Yesu asifiwe. Wachumba wakiwa wanajiandaa kwenye ndoa, wakakutana kimwili kabla ya ndoa, Agano lililo kwenye zile mbegu za kiume kabla ya ndoa na baada ya ndoa zinakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kwa sababu labda kuna watu wako hapa na walipata mtoto wa kwanza nje ya ndoa na wa pili ndani ya ndoa. Iko hivi, kama yule wa kwanza ndo alikuwa anatakiwa kuwa nabii, unabii unarushwa kwa yule wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu kinarushwa kwa yule wa pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile roho ya neno ya kiagano inapelekwa kwenye agano lililo ndani ya ndoa, ambayo mbegu iliyo ndani ya ndoa ndo inafanyika neno. Ya huku nje atakuwa mtu mwingine mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa una watoto wawili alafu unakuwa convinced kwamba huyu wa pili ndio ana agano fulani, kumbe ndio yule mliyempatia ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za kwenye mbegu ambazo zinaachiliwa nje ya ndoa na zinazoachiliwa ndani ya ndoa ziko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura Mathayo 1:25. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 25.
Mathayo 1 mstari wa 25, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu.
Asimjue kamwe mpaka alipomzaa mwanae. Mwana wa nani? Mwana ambaye sio wa kwake, ingawa mwanamke ni wa kwake. Hapa ameeleweka sijui? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni wa kwake, lakini yule mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo kipindi chote cha yule mtoto mpaka kwenye kunyonyeshwa, Bwana Yesu asifiwe, yule mwanamke hakuguswa na Yusufu mpaka alipomaliza kila kinachomhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kufundisha hapa jamani swala la wamama wa mniwe radhi, ukifundisha hili somo inabidi uwe na macho makavu. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uwe na macho makavu. Kwa nini wamama wengi wa kizazi hichi baada ya kuzaa hawatoi maziwa kwa muda fulani? Bwana Yesu asifiwe. Ipo kwenye Biblia inasema wapewe nini? Wapewe matiti yaliyo makavu kwa sababu ya maisha ya nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna wale kina mama fulani ambao walikuwa straight. Unaweza ukauliza wamama kuanzia miaka 60, miaka mingapi, hakuna anayekwama maziwa kipindi chetu, kipindi tunazaliwa. Lakini kwa nini sasa hizi maziwa yanakwama? Ni kwa sababu kuna kitu kilishawahi kutokea. Maziwa kukwama ni taarifa ya kiroho. Amina, kwamba huyu mtu alishawahi kutoka kwenye jani fulani, jani 1, jani 2. Kwa hiyo ameingia kwenye jani 3, sasa amezaa kwenye jani 3. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna sehemu unaenda kwa prophet, prophet anasema I am seeing you from another journey. Anasema unaambia prophet tutaongea pembeni baadaye. Maana yake nini? Amekuona chuo ulikuwa umecohabitate. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuona uliwahi kuishi na mtu. Kwa hiyo hizo zinakuaga ni taarifa. Sasa hilo sio somo la leo. Amina. Una amani na hilo? Bwana Yesu asifiwe. Yes, twende Matendo 9. Matendo 9:15. Kabla hajaisoma nitakuelezea. Kuna swali litaibuka hapa kwa watu, wanasemaje kwamba inakuwaje mtumishi wa Mungu anazaliwa kutoka kwenye familia ambayo haijamjua Mungu? Familia ambayo haina chimbuko la Mungu. Sawa, jibu lake ni hili kwamba akiwa Mungu anataka kuchipua mtu mwenye kusudi lake katikati ya watu ambao labda imani nyingine, labda Waislamu ama watu wengine ambao ni wapagani, akitaka kuchipua mtu mule anapandikiza neno kwenye nafsi ambayo itamtoka yule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema jamani, mbegu ina sehemu ya nafsi. Kwa hiyo sehemu ya nafsi inayotakiwa kuzaa yule mtoto ndio inapandikizwa kusudi. Kwa maana yake nini? Baba mzazi wa Paulo na mama mzazi wa Paulo, Biblia haijatuambia kama alikuwa kaokoka. Sawa? Baba na mama mzazi wa Paulo walikuwa hawajaokoka. Mbegu inayoenda kuachiliwa kumzaa Paulo ikaachiliwa nyaraka 13 za kwenye Biblia. Paulo ameandika barua, nyaraka na vitabu jumla 13 kwenye Biblia. Kwa hiyo ile mbegu inayoenda kumzaa Paulo inaachiliwa nini? Inaachiliwa nyaraka zile, inaachiliwa na neno la Mungu. Alafu hapo hapo shetani naye anaiwekea roho ya mauaji. Kwa hiyo unaona Paulo kutoka mwaka mmoja mpaka miaka 40, Biblia anasema alikuwa muuaji, anatumwa Dameski, anatumwa wapi kulitesa kanisa? Sauli wa wapi? Sauli wa Tarso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitaka kuingiza programu yake duniani kupitia watu wasiomjua, anagusa mwili, anagusa nafsi, anagusa na roho ya mmojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Msomee msomaji wangu.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mwili, hapana, sio mwili. Mungu akitaka kuingiza mpango wake katikati ya watu ambao hawamwamini ama watu ambao hawana imani ya uungu, anaweka neno lake kwenye mayai, sio mwili, mayai, nafsi na roho. Amina. Kwa hiyo Mungu hapa anamtuma mtu, anamwambia, anamtuma yule nani alienda kumwombea Paulo, anamwambia nenda tu, kwa sababu huyu ana neno langu ndani ili alibebe jina langu kwenye mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umenielewa mtakatifu? Naongea hivi ili ukumbuke siku ambayo ulichukua pesa yako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo matukio yapo jamani, vijana wa kiume, hayo mambo yapo. Kuna siku ulichukua pesa yako ukaenda ukanunua kahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanaume kulala na mtu sio mpaka ampende. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu wanaenda wananunua, umenunua kahaba, umetoa fedha, ile mbegu unapoiacha haipotei. Bwana Yesu asifiwe. Ikiingia kwa yule kahaba haipotei, inakwenda moja kwa moja inachukuliwa na kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikishachukuliwa na kuzimu inaingia katika utekelezaji, utekelezaji wa kukuamulia wewe na kukuletea hisia na kukuletea maamuzi. Ndio maana kuna watu wameshafanya maamuzi hapa mapema, lakini hawajaingiza kwenye utekelezaji. Ulishaamua kwamba mimi hapa siendelei tena kufanya hii kazi, naona inaninyonya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila siku huwezi kuhama kwa sababu kwanza bosi amekuloga, lakini pili pia nafsi yako, nia, maamuzi na hisia hazipo sehemu moja, zimetawanyika tawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ya nia yako ipo kwa Hadija, kuna sehemu ya nia utakata jina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ya nia yako ipo kwa dada A, dada B, dada C, dada C. Amina. Kuna sehemu ya nafsi imetawanyika tawanyika. Kwa hiyo huwezi kuwa na maamuzi ya utulivu, lazima maamuzi yawe hivi. Wafuatilie watu wanaotoka kwenye polygamous home, familia ambayo baba na mama wameoa mke zaidi ya mmoja. Wale watoto pia wanakuwa kuna spirit inaitwa ya mashindano, spirit of competition. Popote wanapokwenda watoto waliotoka kwenye polygamous wanakuwa na spirit ya competition. Katikati ya maisha yao kunakuwa kuna competition, kuna competition. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoendelea kulichambua somo tutachambua mpaka wa baba waliokataa watoto, kama Mungu anawachiaga peace. As long as mtoto aliyekataliwa hana amani, mzazi yule hana amani, maana yule mtoto ni sehemu ya nafsi yake. Kwa hiyo wafuatilie. Kuna ndugu zako hawakwambii, wanakwambia mwanangu, kwenye maisha yangu kila likitokea hili likipita linakuja lingine, likitokea hili likipita linakuja lingine. Ukichimba ukaenda kumuuliza mama, hivi kwa nini kaka zako hawanaga utulivu kwenye maisha yao? Kwa nini kila wakiraizi wana fall? Anakwambia hawa, lakini Mungu tu awasaidie, ni watu wazuri sana. Lakini siku mkikaa mkiongea, anakwambia wajomba zako wana watoto nje. Unamjua binti fulani ya miaka 30 fulani, ukichukua ile 30 fulani na 60 ya kwake, unajua alimpata akiwa na miaka 24, 25 na hatakagi kumuona. Alafu yeye ana struggle huko, anataka maisha yake na watoto walio ndani ya ndoa wawe na amani, wakati yeye ana sehemu ya nafsi yake ambayo nje huko inaishi kama mistake, inaishi ikijua kwamba yenyewe ni kosa, yenyewe imekataliwa. You will never know peace. Hautakaa ukajua amani ukikataa mtoto, maana yule mtoto ni wewe, ni sehemu ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Ibrahim angemkataa Isaka, Isaka angemkataa Yakobo, wale 12 wangezaliwa mpaka leo wangekuwa katikati ya mataifa mengine, wasingekuwa taifa. Sawa, wasingekaa wakawa taifa, kwa sababu kwanza spirit ya competition isingewaacha, vita visingewaacha, kukataliwa kusingewaacha. Kwa hiyo kuna nguvu katika kukubali sehemu ya nafsi yako ambayo ulimimina sehemu ukiwa na furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ilipokuja kuchipua kuwa mtu ukaikataa. God is good all the times. Hapa tunakaa unakumbuka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo linachoma sana wa baba na Mungu hajaniambia nifundishe wa baba peke yao. Amina. Hili somo linagusa, unaanza kukumbuka yule dada wa kazi aliondoka na kitu changu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza sasa kuomba kwamba pale kule alipo Sumbawanga Mungu akamguse, amguse kweli, upate kujua mtoto wako na ukamchukue. Bwana Yesu apewe sifa. Maadamu upo hapa mjini umenyonga tai, alafu mtoto kule kijijini ana mavumbi kwenye miguu kama ngamia, huwezi ukafanikiwa kwenye maisha. Kuna kitu kitaendelea kukosekana ndani yako. Na nataka nikwambie, sio kila mwanaume anajua kama ana mtoto au la, lakini wanawake wakiwa na mtoto wanajua. Jamani, hapo pameeleweka?
Jamani, nasema mwanamke akiwa na mtoto anajua, si ndio? Lakini wanaume sio wote wanajua jamani kama wana watoto. Kwenye maisha haya tunayoishi, Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa na mtoto tu sehemu ambaye mwingine labda ilikuwa ni shule, ilikuwa ni tukio la ghafla sana, hujui. Kama hujui, Mungu akuachi kwa sababu ya kutokujua. Biblia inasema asiyejua anahukumiwa kwa kutokujua kwake. Tunaendelea na somo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 9:23 mpaka mstari 28 mpaka 31. Naomba nikueleze kitu. Paulo alipokuwa anazuiwa, ama iko hivi mtakatifu, shetani akifanikiwa kuizuia mbegu inayoenda kumzaa Paulo, anachokizuia ni hichi kitakachosomwa hapa. Biblia inasema kanisa likafurahi kote kote. Amina. Mitume wa Yesu walikuwa wanahubiri, lakini hakuna sehemu imeandikwa kanisa likafurahi kote kote. Sawa? Paulo akizuiwa, mbegu ya kumzaa Paulo ikizuiwa, zimezuiwa nyaraka 13 kwenye Biblia. Limezuiwa furaha la kanisa, imezuiwa watu kujua Mungu, mpaka mataifa wanazuiwa. Kuna kitu kikubwa sana kinazuiwa. Kwa hiyo kama una yai ndani yako ambalo linatakiwa kuwa mama, linatakiwa kumzaa nani? Paulo, lazima tumbo lako linakuwa na vita. Uzao wako unakuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la kawaida mwanamke kukosa period yake. Amina. Ukikosa period ni either una mimba. Amina. Ni either una mimba. Kwa hiyo ukikosa period kuna sehemu imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa period kwa siku fulani ambayo ulitakiwa uipate ni sawa na kuamka na chale. Kuamka na chale kuko hivi vijijini kwenu, Bwana Yesu asifiwe. Kule nyumbani kuna sadaka za damu, Bwana Yesu apewe sifa, ama sadaka za chakula. Sasa wewe umekuja mjini, kwa hiyo hutoi sadaka ile ya chakula. Kwa hiyo unapochanjwa, wakikufuta, wanapopeleka kule, na wewe unakuwa umeshiriki sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mtu anaamka anasema, mtumishi, nimeamka na chale kiunoni kote huku kuna uma, huku juu kote kuna chale chale. Swala lake nini? Usiku ulishiriki ibada, ulishiriki sadaka na wenzako. Kwa hiyo lazima damu yako ifunikwe na damu ya Yesu. Ikifunikwa hapa na sehemu ya nafsi yako iliyopelekwa kijijini kule inawasumbua, wanashindwa kuipokea kama anwani. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunika damu ya Yesu kwenye ile damu, wanashindwa kuipokea kama anwani. Maana nyingine chale ni anwani. Kwa ukienda kwa mganga ukichanjwa chale, maana yake wamechukua anwani. Hata usipokwepo kwa mganga, kiroho uko pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Msomee mtakatifu Matendo 9:28 mpaka 31.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 28 mpaka 31, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akaingia na kutoka. Akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani, nao wakajaribu kumuua. Lakini ndugu,
Yote unayoyaona hayo mema yanayotokea, kanisa kuongezeka na kufurahi, ni kwa sababu ya Paulo kuanza kuhubiri. Yaani kwa maana nyingine, mitume wa Yesu walikuwa wamechangamka, walikuwa wa moto, lakini injili yao ilikuwa iko limited pale pale Yerusalemu, na walikuwa wanahubiri mule mule ndani ya Israeli. Hawajawahi kuanza kutoka nje. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu Paulo, nafsi ya Paulo iliyowekewa nguvu za Mungu ikaanza kusumbua na nini Tora. Bwana Yesu asifiwe. Ikaanza kusumbua walimu wa Tora na kanisa likaanza kushamiri. Kwa hiyo Mungu akishaweka ndani ya mayai yako, ndani ya mbegu zako kuzaa mtu ambaye atasumbua kuzimu, vita hazianzi kwa mtoto, zinaanza tokea kwenye tumbo lako, maana moja ya mayai yako ndio yamembeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, mnanisikia? Iko hivi, unaweza ukawa na nia njema, lakini ukaendelea kufanya vibaya kwa sababu ya kitu kilichoshika nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una mawazo mema alafu unatekeleza mabaya. Najua hichi kitu kipo katikati ya maombi. Ukianza kuomba kuna mawazo yanakuja. Ukianza kuomba kuna watu wanakuja kichwani mnapigana. Kuna wengine unaanza kufanya dhambi kichwani wakati wa kuomba. Ni kwa sababu gani? Hiyo ni alert kwamba nafsi yako ina vita. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsi ikishashinda vita ya ufahamu, upako hauna kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi 7 mstari wa 15. Kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 15.
Warumi sura ya 7 mstari wa 15 inasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, Bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wana wapenzi zaidi ya moja, uyasikie haya. Wapenzi mtawanyiko wanasababisha mawazo mtawanyiko, wanasababisha maamuzi mtawanyiko. Ukiwa una sehemu za mbegu zako huku, una mbegu huku, una mbegu huku, una mbegu huku, hata kama mlishaoga, lakini nafsi hauwezi ukaifuta kwa kuoga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna nafsi huku, kuna nafsi huku. Naongea na watu ambao pia ni wana mama lakini ni wasafiri. Hedhi inakukutia Dodoma, unaacha kule vitu. Hedhi inakukutia wapi? Kote unapoacha panatakiwa pafunikwe na damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kote unapoacha panatakiwa pafunikwe na damu ya Yesu. Kwa sababu gani? Kila damu inayokutoka ina sehemu ya nafsi yako, safi na chafu, ina sehemu ya nafsi. Unapoachilia utakaso, maana yake kila ambacho kinahusu maisha yako kipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Pameeleweka hapo? Yes. Kuna mambo mawili nataka uyajue kuhusu mayai, kuhusu na mbegu za kiume. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni scientifically speaking, mbegu zinakaa hai ndani ya mtu anayetakiwa kurutubishwa ambaye ni mwanamke kwa siku 3 mpaka 5 ndipo zinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ama zinakosa ile nguvu ya urutubishaji. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu anapokufa, ndani ya siku 3 mpaka 5 ndipo anaanza kuoza kucha na tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pameeleweka? Kwa hiyo nguvu iliyo ndani ya mbegu kukaa hai ndiyo nguvu hiyo hiyo iliyopo ndani ya mwanadamu kukaa pasipo kuoza. Ndani ya siku 3 mpaka 5 mtu ameanza kuoza. Bwana Yesu asifiwe. Pameeleweka hapo? Pameeleweka? Kwa hiyo kwa nini adui anatengeneza sana huu mpango? Kwa nini sasa hizi unasikia majini mahaba yamekuwa mkakati wa kuzimu kuliko kipindi chochote? Kwa nini kwenye Mwanzo sura ya 6 Mungu anasema dhambi ya mwanadamu ikawa nyingi juu ya nchi? Ni kwa sababu dhambi ilichochewa na mapepo yale. Mapepo yalipoanza kuingia kwa wanadamu, Biblia inasema uovu wa mwanadamu ukawa mwingi juu ya nchi. Ukiona sasa hizi dhambi imekuwa nyingi Tanzania kupita kiasi, kuna factor ina push nyuma ambayo inaitwa majini mahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna roho zina push nyuma ambazo zinaua hisia. Bwana Yesu asifiwe. Na niruhusu niongee hili swala. Umewahi kuona mtu anavaa vyovyote alafu hasikii kama yuko uchi? Mmeona sasa hizi watu wanapanda pikipiki na tights, ndio? Ambayo haikuwa kawaida huko nyuma na ilikuwa ni ngumu sana. Mkiona hivyo watu wanapiga miluzi, wanapiga kelele, lakini ghafla imekuwa kawaida na haujapita muda mrefu. Nia, hisia na maamuzi zikishikwa ndani ya nafsi, chochote unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukaamka muda wote ukasema naenda kubadilisha nywele rangi, wala uwazi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema naenda kutoboa kitovu, wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu ya hisia ambayo haipo kwako peke yako. Kwa hiyo asubuhi ya siku yoyote unaweza kuamuliwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na wajua watu ambao wana tattoo ambazo leo wanazijutia. Walizichora siku wakiwa wanafurahi, wanasema hii inanikumbusha hichi, hii inanikumbusha hichi. Na leo anajuta. Anajuta kwa sababu gani? Yale maamuzi, hisia za kuipenda ile tattoo hazikutoka kwake peke yake. Kuna pushing factor nyuma ilimpushi, kamwambia chora, mkumbuke fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakamchora. Bwana Yesu asifiwe. Mkimchora kuna mambo akifanya, mkivurugana unaenda unachora jani pale. Kwa sababu sasa jani linachukua wino mwingi, kwa hiyo linafuta jina Joy. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Siku za uhai wa mbegu ndio siku ambazo mbegu inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Daudi akakusanyika na baba zake akaona uharibifu. Kwa sababu gani? Daudi aliahidiwa kwamba yeye ndio mfalme mkuu ambaye mfalme mkuu atatokea kwake, lakini bado Daudi alitokana na mtu, alitokana na Yese. Kwa hiyo Biblia inasema Daudi akaona uharibifu, lakini Matendo 2:27 inasema Bwana Yesu Kristo hakuona nini? Hakuona uharibifu. Maana yake hakutokana na mortal seed, alitokana na immortal seed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na wababa leo ama kesho ama lini, ingia kwenye toba hata siku 7, unaombea toba mbegu zako zozote ambazo uliwahi kuziacha popote, ambazo sasa hizi zinaweza zikatumika kinyume na wewe. Ndio maana kuna mmoja wa wapenzi wa zamani ambaye anaweza kweli kukuamulia maisha, akicharuka kule alipo huku una amani. Akianza kutuma message, kuna kipindi akituma message unaona kabisa maisha yako yanarudi nyuma. Unajua kabisa hapa anarudi nyuma. Yaani huyu akijaga kwenye maisha yangu kuna vitu lazima viharibike.
Akinitumia message, kuna vitu lazima visikae sawa. Why? Because the seed it still lives there. Kuna sehemu ya nafsi kule ambayo anaweza kwenda kuipeleka kwenye madhabahu ya adui, alafu huku usiwe sawa. Matendo 2:27.
Matendo 2:27, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Hayo maandiko yalikuwa yanasema kwa ajili ya Yesu kwamba hataachwa kuzimu aliposhuka kwenda kuchukua funguo za mauti, lakini pia akishatoka huko kuzimu, mwili wake huu hautaona uharibifu, maana mimba yake haikutungwa na mbegu ya binadamu, ilitungwa na neno. Yohana 17:17 inasemaje? Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Maana yake Yesu alitungwa mimba kwa neno ambalo ni kweli, na kweli haizikwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wakaizika kweli siku tatu, lakini bado ikafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bado kweli ikafufuka. Naomba tuendelee, kuna vitu Mungu anataka uvijue. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye kuichambua nia, maamuzi, alafu hisia tutachambua wiki ijayo. Amina. Tutachambua Jumapili. Kwa hiyo nenda pamoja na mimi Zaburi ya 51 mstari wa 5. Nafsi ya mwanadamu ina nia, maamuzi na hisia zako. Mbegu au mayai yako yakiwa kwenye mikono ya shetani, maana yake nia, maamuzi na hisia zako zipo kwenye mikono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako ina intellect, will na emotions. Kwa Kiingereza ndo zinaitwa hivyo. Intellect, will and emotions ndani ya nafsi. Kwa hiyo sehemu ya nafsi yako kupitia mbegu ama mayai ikiwa kuzimu, maana yake sehemu ya nafsi yako inafanyiwa maamuzi kuzimu. Ndio maana ndani yako kukiwa kuna nia njema huwezi kutekeleza. Unajua kabisa, yani natamani sana kufanyana, yani unajua nimeshaambiwa mara nyingi kwamba na wito, lakini sasa sijui nianzeje. Mungu hawezi akampa mtu wito afu akamfanya awe stranded. Hiyo ipo, hiyo haipo. Amina. Watakatifu, tuna kanisa, tuna watu wengi sana ambao wanasema hawajui waanzeje, si ndio? Unasikia wito ndani, ukilala unaona Biblia, lakini hujui uanzeje. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokujua jinsi ya kuanza ama kuwa stranded kunatokana na nafsi yako, nia yako, emotion, wills and intellect kuwa zimeshikwa sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Msomaji wangu
Zaburi ya 51 mstari wa 5 inasema, tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
anasema niliumbwa katika uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa sababu gani? Alikuwa kila akitaka kusimama kufanya vitu sahihi anajikuta kwenye mauaji. Huyo ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ametoka kuua nani? Kuua Uria. Kwa hiyo yupo katika toba, anatubu kwa sababu amesimama na Mungu, amesimama na kusudi, lakini nia ya ndani yake inampeleka kwa wake za watu, kajikuta kalala na mke wa Uria. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kwanza ambaye amezaa na yule mwanamke, nisikize mtakatifu, mtoto wa kwanza ambaye Daudi alizaa na mke wa Uria alikufa. Amina. Kwa sababu alizana mke wa Uria wapi? Nisikize mtakatifu. Alizana mke wa Uria wakati Uria yuko hai. Kwa hiyo Uria akatumwa wakati ule mwanamke ana mimba, Uria yuko hai. Kwa hiyo akatumwa vitani, akaambiwa mchukue Uria, anawaambia wanajeshi wake, mwekeni Uria sehemu yenye upinzani mkali ili afe. Kwa hiyo Uria anakufa, mwanamke ameshachukua mbegu ile ambayo imebeba uharibifu, mtoto yule akafa. Alipomtoa yule mwanamke kuwa wa kwake akamuoa, alipompa mimba ndo akamzaa Suleimani. Suleimani amezaliwa na Daudi kutoka kwa mke wa Uria. Hapo ameeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema nafsi yangu haikupenda kufanya kile kitendo, sikupenda kuiba mke yule wa mtu, lakini kuna kitu ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini leo watu ambao wanaongoza kutokuwa waaminifu wako ndani ya ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ndoa ndo kuna watu ambao sio waaminifu, ni kwa sababu sehemu za nafsi zao hata walipofanya agano la ndoa zilishawahi kuexist sehemu. Kwa hiyo ile existence inajidai. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatilie wengi wanasema Nikishaoa nitatulia. Na kweli wanatulia miezi 6. Miezi 6 wakishatulia, unaanza kumwona mke kama dada, unaanza kumwona mke kama rafiki, kwa sababu ulishazoea watu huko nyuma zaidi yake, watu ambao wanajua vitu zaidi yake. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa hiyo ukiingia ndani ya ndoa ni a matter of time, lile agano kule mwisho kule nyuma linaanza kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa limeni inspire, naona wakitaka ukianza mafundisho ya ndoa wanawapitisha kwenye deliverance. Mkisema mmependana, mnaletwa pale na pete yenu engagement, mnaanza kutapishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkifika pale kwenye mafunzo ya ndoa, na ndio tutakavyofanya hapo wachumba wakija. Bwana Yesu apewe sifa. Katikati pale wakiwekewa mikono wanainuka wanasema simpendi huyu kijana na ndio maana nimempunguzia nguvu zake. Ndio inajulikana mbele za mchungaji, kumbe bwana yule nguvu zimepungua na mambo yake siku hizi hayaendi. Sasa tumeenda kwenye jambo ambalo ni la kiroho mwilini, ndio maana tumewaharibia watu maisha. Ndoa sio jambo la kimwili, ndoa ni kitu cha kiroho. Ndio maana Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili nasema akawaita wote wawili Adam. Watu wanataka kuunganishwa na Mungu, wewe unawa approach kimwili, unawafundisha mafundisho mepesi, unaishia kufanya vitu ambavyo ni vyepesi. Kwa hiyo adui akipita rohoni akiwa dipu kuliko wewe, anawaamulia maisha. Fuatilia ndoa za hilo kanisa, hazivunjiki. Mchungaji akishika pete ya uchumba anasema imepita kwa mikono ya watu wengi, leo iko kwenye mikono ya kuhani wa Mungu na itakasa kwa damu ya Yesu, uchumba huwa utavunjika. Dada anayetakiwa kuvalishwa pete unamwona karuka miguu juu. Bwana Yesu asifiwe. Bora uzalilike siku ya engagement kuliko ndani kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bora ya kukute wakati wa darasa la uchumba kuliko yakakukuta ndani ya ndoa. Kama mume wako alishazoea makahaba, Bwana Yesu asifiwe, kuna kitu kinaongezwa na shetani ndani ya kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Naongea with all due respect, Mungu awasaidie mnielewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu ndani ya kahaba kama mlango, na Biblia inasema kahaba ni mlango wa kuzimu. Kwa hiyo it's a matter of time unarudi tena kwa makahaba wakati uko ndani ya ndoa. Zinaa na tendo la ndoa ni tofauti, lakini kimwili yanafanyika sawa. Sijui kama hapo nimeeleweka jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umeoa unafanya na mke wako tendo la ndoa, tena unaweza usirizike siku ile ile, lazima uende ukazini. Kwa sababu kuna kitu ndani ya kahaba kinakuvuta, kuna malango. Biblia inasema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa, sio hayatamshinda mtu mwenye mshahara mkubwa. Sijui kama pameeleweka. Malango ya kuzimu hayalishindi kanisa, maana yake kuzimu ina malango yanayoshindana na yanashindaga, lakini yana kawaida ya kuto kushinda kanisa. Kwa hiyo mwenye mshahara mkubwa kama hayuko na kanisa, hayuko na roho wa Mungu ndani, kuzimu inamtandika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Somo linaeleweka. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha nia. Andika nia. Nimekwambia nia iko ndani ya nafsi, na nia nafsi ikiwa imeshikwa na shetani kupitia mbegu yako ya kiume ama yai, nia yako ina kitu kinatokea kwenye nia. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa ndani ya nia kuna kuaga na utayari na utekelezaji. Amina. Tumesema ndani ya nafsi kuna nia, uamuzi na hisia. Sasa tunachambua nia. Ndani ya nia andika kuna utekelezaji na utayari. Hapo ndo tunakuja kwenye vijana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kuna kijana wa kiume ambaye anaahidi atakuoa, huu ni mwaka wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Bado mnachunguzana, mnapambana hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Mnapambana ujulikane tabia zako ambazo hazijajulikana miaka 7. Wacha nikwambie mtakatifu, shida ipo ndani ya nia yake. Nia yake ni njema, akikuangalia mkiwa pamoja anasema hakuna mwanamke kama wewe. Na wewe ukimwangalia unasema hakuna kijana kama wewe, ila nia yake ipo kwenye mikono ya kuzimu. Sasa mikono ya kuzimu ikishika nia, ndani ya nia pia kuna utekelezaji na utayari. Kwa hiyo utekelezaji wako na utayari wako hauwezi ukawa huru wakati nia haipo huru. Nia ipo kwenye mikono ya adui, utekelezaji wako unategemea adui atasema nini. Na tabia njema unaendelea kumchunguza, na unakuwa pia unamtengenezea na visa ili muachane. Bwana Yesu asifiwe. Na nia inabadilishwaga vipi? Watakatifu, ninafundisha mambo ambayo nayajua. Najua watu ambao walikuwa kwenye uchumba na walipendana, alafu msichana akaambiwa nenda kajipambe, akajipamba akijua anaenda kupelekwa sehemu ya surprise. Alipokuwa anajipamba huko huku akaona watu wanafunga ndoa. Yule kaka akafunga ndoa na mwanamke mwingine, na alipofunga ndoa ikapita miaka 4, akamrudia yule mwanamke akamwambia, najutia uamuzi wangu, maana sijawahi kumwona mwanamke wa maana kama wewe.
Na mule ndani ya ndoa sijawahi kuzaa. Kwa hiyo anamuomba huyu ambaye alimharibia maisha amzalie. Bwana Yesu asifiwe. Anamuomba amzalie. Nini kilimfanya afanye vile? Kwa nini haya matukio yamekuwa yanajirudia saizi Tanzania? Ya kukaa na mtu kwenye uchumba miaka 3 alafu unakuja unaoa ghafla. Ni kwa sababu nia iko kwenye mikono ya shetani. Kwa hiyo nia ndio ina utekelezaji. Shetani anafika hatua akijua huyu ndio amebeba kusudi lako la Mungu, anakwambia huyu atakuvurugia maisha, muangalie kwanza uso wake ulivyopauka, na ukiangaliwa kweli kipindi kile umejinyima kwa ajili yake yeye apate, na ndio kipindi hicho unachohukumiwa unaachwa. Ni kwa sababu nia ina utekelezaji na utayari. Ni utekelezaji na utayari unaamuliwa cha kufanya, maisha yanavurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiatu. Umevaa viatu vidogo kuliko saizi ya mguu wako. Umevaa viatu vikubwa vinavyozidi ukubwa wa mguu wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake utayari wako ulio ndani ya nia, ulio ndani ya nafsi umeshikiliwa. Sijui jamani, naomba mniambie kama mmenielewa. Nasema ukiona kwenye ndoto, umeshawahi kuota ndoto umevaa kiatu kikubwa unakiburuza? Unakiburuza. Ama kwenye ndoto unatafuta kiatu kimoja afu umevaa kingine kizuri, unakitafuta mpaka unaamka. Ama ukiona unatafuta vyote viwili, unajua nipo mazingira ya watu ambapo natakiwa nimevaa viatu, lakini uko pekupeku, ujue umeshikiliwa kitu kinaitwa utayari, ambao utayari unakuaga ndani ya nia. Maana ukiweka nia ndio unafanya ambacho uko tayari kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka nia ya kuoga ndio unachukua utayari wa utekelezaji wa kuondoa nguo na kwenda bafuni. Sawa. Kwa hiyo utayari ukishikwa, Mungu anakuletea ndoto ya kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umeshawahi kuota maswala ya viatu, Mungu alikuwa anaongelea kuhusu nafsi, mtu wa ndani ambaye yeye ndo ameshikiliwa kwenye nia. Nia inaweza ikashikiliwa, na nia ikishikiliwa huwezi ukanuia jambo likatimia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Warumi 10, Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Waebrania 10 mstari wa 38, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Anasitasita kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya maisha ambayo anaishi huku. Imani inaendelea kupunguzwa kwa sababu nafsi yako ina kitu, nafsi yako imetawanyika, nia yako sio yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo unaona kuna ujazo kwenye kikombe, ukiunywa ndo unakata kiu. Unanielewa? Kama unavyoona kuna ujazo kwenye kikombe, ukiunywa ndo unakata kiu, ndio nia pia ilivyo. Kuna ujazo wa nia, usipofikia utekelezi jambo. Sio hapo kama pameeleweka. Nia ina kiwango chake, sio nia yoyote inaweza ikakuingiza kwenye utekelezaji. Nia ikiwa kidogo ndo unasema ila nitafanya tu. Unajua nitafanya. Ukiambiwa funga, usipoona maana ya zile funga, unasema nitafungaga, ngoja mambo yakae sawa. Lakini nia ikiwa kubwa, unasema nikifa nikipona nitafunga, kwa sababu ujazo wa nia yako umekuwa mkubwa kulinganisha na utekelezaji unaoenda kufanya. Kwa hiyo adui akiwa ameng'oa sehemu ya nia, hauwezi kutekeleza. Ndio inapozaliwa spirit inaitwa procrastination. Tunaona leo watu wanaahirisha. Kuna mahusiano mtu anakuacha akuagi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mlikuwa mnaongea vizuri sana, lakini ghafla anapotea, anapotea, unakuwa unaona status. Unaona status, kuna kipindi unaona kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua kwamba huyo mtu ameblock. Kwa hiyo kwa nini saizi ya mwagani? Mbona zamani tulikuwa unaambiwa, sio unaambiwa neno moja gumu sana linasema it's over. Kwa nini siku hizi watu hawawezi kusema hata it's over? Ili basi mtu ajue anasimamia wapi. Ni kwa sababu kuna spirit duniani inaitwa procrastination, kuahirisha mambo. Kwa hiyo yule hakukuacha tu, kwanza amekuahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Yes, alikatwa akakuangalia akasema hapa kilichonipeleka nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaahirisha, ndio roho inasumbua dunia leo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Panaeleweka hapo? Pameeleweka vizuri hapo? Yes. Naomba ufungue pamoja na mimi Wafilipi 2:5. Wafilipi 2:5 inasema iweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo.
Wafilipi 2:5 Inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, iweni na nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Unafundishwa nini? Nia ni kitu cha kiroho. Amina. Nia ni kitu cha kiroho kwa sababu nafsi haionekani. Sawa? Kwa hiyo nia yako ni ya kiroho, inaweza kuongezeka ikawa kama ya Kristo, ama inaweza kupungua, ama inaweza ikageuzwa ikawa kama ya shetani. Kwa hiyo mchawi unapomwona amegeuzwa nia, anaona binadamu wenzake ni adui na mashetani ndio nduguze. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yuko tayari kuwafanyia ubaya wanadamu, kwa sababu ndani ya nafsi kuna nia ya kuwadhuru iliyotoka kwa shetani. Na mchungaji anafanyaje, anaombeaje watu kwa mzigo kama ni ndugu zake? Ni kwa sababu ya Wafilipi 2:5. Bwana Yesu asifiwe. Anaombea kwa sababu ndani yake ana nia ya Kristo ya kuona watu wanakomboka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeelewa leo kwamba nia ni kitu cha kiroho kinaweza kuongezwa ndani ya maombi. Ukamwambia Roho Mtakatifu niongezee nia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 16. Yohana 16 mstari wa 8.
Yohana 16 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Roho Mtakatifu anapokuja, Biblia inasema anauhakikisha ulimwengu katika habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi anaweka sehemu inayotakiwa kwenye maamuzi, uamue nini cha kufanya. Si pameeleweka? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija kuponya maamuzi yako, anakufunua katika kuamua, anakuonyesha kilicho sahihi na kisicho sahihi. Kwa hiyo unapoambiwa kwenye habari ya dhambi, anashughulika na maamuzi yako ili uamue sahihi. Kwa habari ya haki, anaziweka ndani ya hisia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu wakiona jambo linatokea isivyo haki, wanaumia sana kuliko wengine. Ni kwa sababu ndani ya hisia zao wamewekewa kuipenda haki. Na sio kuipenda kwa mtu mmoja, wanapewa kuipenda haki kwa watu wote. Wakimwona mnyonge wanasema laiti ukininua watu hawatakuwa hivi, kwa sababu yule roho anapokuja kwenye Yohana 16:8, ndani ya hisia zao anaachilia roho haki. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa habari ya hukumu anaachilia ndani ya nia, unakuwa na hukumu sahihi. Unakuwa una nia ya kufanya right judgment. Hukumu hapa kwenye Biblia ya Kiingereza inasema judgment, rightful judgment. Ndani ya nafsi yako unakuwa na nia ya kufanya kilicho sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Warumi 17, Warumi 7:17, Warumi 17:17.
Warumi 7:17, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jini mahaba akilala na mtu hawezi kumwachia akafanya maamuzi sahihi. Kukiwa kuna wapenzi ngono kwenye maisha ya mtu, hawezi wakakuachilia ukafanya maamuzi sahihi, kwa sababu sehemu ya nafsi yako inakuwa pia imeungana na kitu kilicho kinyume na wewe. Amina. Kitu kilicho kinyume na wewe kikiwa kinafanya maamuzi hakiwezi kufanya in your favor. Kwa hiyo anasema lile nalolitaka ama lile nalolikusudia silifanye, lakini ni kwa sababu ya dhambi isiyo ndani yangu. What is sin? Sin is a demon. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unasikia ni ile dhambi isiyo ndani yangu. Maana yake dhambi imesababisha aina fulani ya maamuzi, dhambi ambayo ni jini mahaba. Nilikwambia jini mahaba haingii vyovyote, anaingia kwa sababu kuna uhalali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Pameeleweka watakatifu? Tukiingia kuomba tuna cha kuomba, si ndio? Amina. Yes, Marko mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 8.
Marko 10 mstari wa 8 inasema, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hao wawili wamekuwa mwili mmoja na si wamekuwa wamoja wala sio watu wawili tena. Iko hivi mtakatifu, upo katika maombi unamwambia Mungu nijulishe mtu wangu sahihi. Iko hivi. Ukitaka kujua mtu sahihi kwenye maisha yako, hakikisha hauna jini mahaba wala hauna mpenzi ngono.
Kuna watu wanasema tuombe kwa mzigo sana, nataka nijue mtu sahihi wa maisha yangu. Nikiomba Mungu ananionyesha mtu pembeni, namwambia huyu nani? Anasema hili nalichukia sana, natamani kuachana nalo. Namchukia, natamani niachane naye, lakini sijui nitamwachaje. Niombee nijue mtu wangu sahihi. Hapo unacheza, kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu hawezi akakupa mtu sahihi wakati una mtu pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo as long as una jini mahaba, as long as una mtu ambaye yupo mnakutana katika ulimwengu wa roho, mnaonekana ni kitu kimoja, na hauwezi ukamjua mtu sahihi. Labda kama huyo ni mtu wako sahihi, na bado kutakuwa kuna struggles. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea hivi kwa sababu mahusiano mengi yamevunjwa na mashetani. Watu wengi wameshindwa kukutana kwa sababu ya majini mahaba na mizimu ama roho za kozi. Na hakikisha sana kunakuwa kuna mahusiano ya kiroho, kwa sababu anajua kwa kupitia haya mahusiano hawa watu sahihi hawatakutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawa wawili wamekuwa mwili mmoja. Maana yake ni jini mahaba akiwa ndani yako anakuwa amepata access ya kuwa na mwili. Sijui kama pameeleweka hapo. Naomba urudie Warumi 10 mstari huo tena uliosoma. Mstari wa 8. Marko 10. Marko 10.
Marko 10 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Wamekuwa si wawili tena, sio nafsi moja, wamekuwa mwili mmoja. Amina. Kwa hiyo jini mahaba akiishi ndani ya mtu, yule mtu ndio mwili wake. Kwa hiyo as long as yupo anaendelea kupush watu sahihi pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia katika kuomba. Wakati tunaomba Mungu akakusaidie kama kuna agano lolote, hichi kipindi ikawe mwisho. Mungu analituma neno lake kuokoa watu na maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Akituma aina hii ya somo, akituma aina hii ya neno, ni kwa sababu anajua kuna mbegu za mtu zinatakiwa zitolewe kwenye kilinge, zinatakiwa zitolewe kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna mambo mengi yanaendelea, yamkini hapa na wewe ni shahidi, hauwezi labda kushuhudia, ama kuna sehemu una uhuru wa kushuhudia. Kuna watu wakifika tu kwa mganga, mganga anasemaje? Anataka tulale wote. Bwana Yesu asifiwe. Anataka walale kwa sababu gani? Sehemu ya uganga ulio ndani yake unaingia kule. Kuna watu wanaenda kwa mganga kuaguliwa, wakitoka mganga anasemaje? Anasema na wewe unatakiwa kuwa mganga. Kwa hiyo kabla hujapata tiba unakuja kukutana na ugonjwa mwingine. Mganga anasema na wewe una nyota ya kuwa mganga na hautafanikiwa mpaka uague. Kwa sababu gani? Ukikanyaga kwenye ile madhabahu yake anaunganisha nafsi ya kwako na ya kwake. Kwa hiyo labda uliwahi kuwa na mpenzi kwa moyo wa dhati na upo hapa na mpenzi wako ni mganga. Bwana Yesu asifiwe. Ama mtu uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano ni mwaguzi. Nataka nikwambie sehemu za uaguzi ziko ndani yako. Hata usipoagua kwenye ndoto unaagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, si najua sasa hizi kuna mambo haya mengi sana. Kuna sehemu niliwahi kuishi na kuna ni community ya watu 15,000 chuoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti alikufaga chumbani, chumba kikakuta kimefungwa, alafu simu yake haipo. Mama yake alipokuja kuchukua ile maiti, mama ana pressure kali sana, akasema sitaki kufuatilia kitu kwa sababu nikifuatilia nitakufa. Huyu binti hata mdogo wake amekufa kipindi cha juzi tu. Kwa hiyo familia imeondokewa na watu hao, lakini kitu kilichokliki kichwani kwangu, maana yake pale chuo kuna muuaji ambaye hatumjui. Ameua yule binti na anaendelea kusoma. Maana yake yule kijana ana damu kwenye mikono. Ni vijana wangapi, ni mabinti wangapi wana damu kwenye mikono? Ni watu wangapi wana damu kwenye mikono yao ambao tumeingia nao kwenye mahusiano? Sehemu ya nafsi zao zenye madeni ya damu zimekuwa kwetu pia. Mnanielewa watakatifu? Yule kijana ukikutana naye huwezi kumtegemea, mimi simjui, Bwana Yesu asifiwe. Lakini yupo, alikuwa na yule binti kimahusiano, na inasemekana walikuwa katika struggle tu za furaha, akamsukuma binti akavunja kichwa akafa. Yule kijana akawa amepata bahati labda siku ile, akafunga mlango akaondoka na funguo, akaondoka na simu. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti akawa amekufa mule ndani na hatukumjua mpaka amegraduate. Na hakuna aliyeshughulika kumtafuta, maana wengine wanasema ni wananzengo, watu wa Mwanza wa kijijini wanaitwa wananzengo, sisi tunaitwa wanafunzi. Kwa hiyo wengine wanasema ni wananzengo, wengine wanasema ni mwanafunzi, ikapita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wangapi mtaani wana damu kwenye mikono, labda umehusiana nao. Mungu anataka ukiingia kwenye toba utumie damu ya Yesu kujitenga kwa damu yake.
Ujitenge na hizo damu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ukiwa unaomba, take that matter serious. Kuna sehemu za nafsi za watu zimebeba serious failure. Hao ni mafailure kweli kweli. Wao maisha yao kuanzia la kwanza, kuanzia chekechea mpaka form 6 anakuaga wa mwisho tu, hajawahi kuwa wa pili wa mwisho. Ukiwa naye kwenye mahusiano lazima kuna kitu ndani yako kinapungua, kwa sababu nafsi yako na nafsi ya yule mtu zimeungana. Kikubwa ambacho kina influence nafsi pia ni sadaka. Sadaka zilizowahi kutolewa kwenye koo. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka zinashika vizazi. Vizazi vinashikiwa wapi? Vinashikwa kwenye mbegu, maana mbegu ndizo zinazoenda kuendeleza kizazi. Kwa hiyo kuna koo watu wanatengenezewa aina ya maisha kwa kupitia mbegu iliyoshikwa na shetani. Tunakwenda kuomba, fungua moyo wako. Unaweza ukawa unauchukia uchawi kweli kweli, lakini usiku unaota unaruka. Kwa sababu ya aina ya ukoo uliotoka. Lazima kuna mtu ainuke kwenye huo ukoo awe mchawi. Kwa hiyo nafsi yako, nafsi sio tu kuchukuliwa sura, nafsi yako pia inaweza ikachukuliwa kuwasumbua watu, na watu wanaishi na wewe kwa makini, wanajua fulani ana uchawi ndani, lakini kumbe sio wewe, ni lineage, kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akatusaidie leo. Yeroboamu alipomkosea Mungu, Israeli yote iliingizwa kwenye kosa. Amina. Nani ambaye amekaa juu ya wote ambaye yupo kama Yeroboamu anatoa sadaka kwa shetani leo? Nani? Nani yupo leo amekaa juu ya wengine ambaye anatoa sadaka kwa shetani? Ndio maana mnashangaa watu ambao wanaenda kwa waganga wanafanikiwa, kwa sababu kuna mkuu anawawakilisha. Akitoa sadaka yeye anashika uchumi wa wengine, anashika maamuzi ya wengine, anashika nia za wengine, anashika hisia za wengine. Ghafla unashangaa kuna sadaka zikitolewa tunasikia vifo vinatokea. Hivi vifo vinatokea wapi? Vifo vinatokana na nia zilizoingia za suicide ndani ya watu kupitia sadaka zilizotolewa. Kwa hiyo waovu wakitoa sadaka, wakitoa makafara, wakichinja mang'ombe kwa ajili ya watu wengine, unasikia kuna mtu anapendwa, anatunga nyimbo haina maana, watu wanaishabikia na kweli wanaloana. Bwana Yesu apewe sifa. Akili yako inaloa, future yako inaloa, kwa sababu watu wameshabikia, wameloana, wameloana na wanaloana kweli. Kumbe zile nyimbo ndani yake zimebeba roho. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kulaani kwa jina la Yesu. Naendelea kulaani hizo nia mbaya kwa jina la Yesu. Nia za kuachilia lyrics, rhythms ambazo zina influence kwenye spirit za watu, sana sana watoto. Fuatilia saizi watoto wanaimba sana. Fuatilia saizi watoto wanaruka sana vitu ambavyo hawavielewi, lakini vinaingia kwenye spirit. Tunasikia mtoto amepata tu ajali ndogo amekufa, kumbe sio kawaida. Kuna watu wanakusanya damu, lakini kinachoshughulikiwa ni nia. Tutaingia kwenye maamuzi wiki ijayo, lakini kuna kitu ndani ya nia ambacho kinawafanya watu saizi wa commit suicide. Watu wanajiua, watu wanakufa bila sababu, watu wamekuwa wakali, wanageukiana, mtu na baba yake wanapigana mpaka mmoja anakufa. Kwa sababu gani? Ndani ya nia kuna kitu kina influence. Lakini Biblia inasema mwenye haki akitawala, huku chini watu huwa na furaha. Kwa hiyo lazima mtu mmoja akae juu ya wengine ambaye amebeba roho ya Mungu, kuhani mkuu akiwawakilisha kwa shetani. Mnaotokea kwa Mungu lazima mpambane kweli kutembea na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji viongozi ambao tutakuwa tunawaona ibadani. Tunahitaji wabunge, tunahitaji manaibu waziri, tunahitaji mawaziri, tunahitaji maraisi, tunahitaji majaji wakuu ambao tutakuwa tunawaona ibadani, ambao tukisema yawe yawe na wao wanapiga magoti, wanaomba. Hamna shida, tutaweka viti vya mbele, nyuma yao watakaa mabodyguard wao, lakini tunataka tuwaone ibadani, sio tu sehemu za walokole. No, nasema tuwaone ibadani. Kwa nini watu wakishakuwa great hawaendi kanisani, hawaendi kwenye ibada? Kwa sababu kuna vitu vinainua watu ambavyo havitaki ibada, vinasema you will be great as long as you don't worship. Kwa hiyo akiinuka mtu ambaye anasema I will worship, wanapiga picha wanasema this is the only star that will rise, ambaye atawatoa watu katika bondage, atawaleta kwenye abundance. Wanampiga vita huyo. Na sasa natamka kama kuna kiongozi mahali hapa ambaye Mungu anataka akamuinue, akamfanye kuwa mtu mkuu, ukuu wako ukafunikwe na ibada, utukufu ukakufunike kupitia ibada. Mungu akakusaidia ukawe na moyo wa ibada. Hata ukikaa bungeni ukatuwakilishe na ibada, ukikaa popote ukawe una ibada, maisha yako yakawe kumuinulia Mungu ibada. Ukiona mtu anafanikiwa ghafla, Alafu anaiacha familia yake. Kilichomuinua ndicho kilichomwambia usijali familia, na haviongeagi vinaingiza kitu kwenye maamuzi. Kwa hiyo unashangaa ameanza kulipwa milioni 20, milioni 70, ana pesa nyingi sana, lakini anahakikisha pesa yote wanakula wanawake wa huko nje. Ni kwa sababu sehemu ya nafsi yake ipo kule nje. Kwa hiyo ile nafsi iliyo kule nje inaweza ikafanyiwa kitu chochote, ikaambiwa hakikisha na mimi huku napata kuliko mke wako. Kwa hiyo huku nje pakawa panapata. Mimi nasikia mzigo sana jamani, natamani viongozi tuwaone ibadani. Sisemi hivi ili wabunge waje kusali kwangu, no. Hata nikiwaona makanisa mengine wakisali katika roho na kweli. Niliwahi kuishi kipindi nikamuona kiongozi wa juu kabisa akipiga magoti kanisani na akisema niombeeni. Lakini leo tuko wapi watakatifu? Tuombee viongozi wanaoenda kanisani, wanaotuomba maombi, wanaosema niombeeni, na hapa ninapopita sio parahisi, niombeeni. Watu wanamkejeli. Leo tunakuja tunakumbuka, Mungu akatusaidie tukapate watu wanaoinua ibada. Mungu akatusaidie tukapate viongozi watakaoinua ibada, watakaoenda mbele za Mungu wakamwambia mchungaji, funga kanisa leo, kama hakuna ibada nataka nikae humu peke yangu nilie, ninataka nifanye maamuzi juu ya wajane na yatima, ninataka nifanye maamuzi nijue kama msaada fulani nichukue ama utawaletea Watanzania utumwa. Anakaa kanisani analia. Nataka nikwambie, Suleimani alipotoa ibada, wingu lilishuka hekaluni mpaka makuhani wakatoka nje. Kuna nguvu katika sadaka ya tajiri na kiongozi, kama hujui. Amina. Sio tu nguvu yake ya kubadilisha mambo, kuna nguvu. Suleiman alitoa sadaka mbele za Mungu. Biblia inasema uwepo ulishuka hekaluni, makuhani wakakaa ndani ya hekalu wakasema leo sio kawaida, leo sio kawaida, tutoke nje. Biblia inasema nini? Makuhani wakatoka nje, uwepo ulishuka wa ajabu. Ninaomba Mungu atuinulie viongozi ambao watakuja kanisani, wanaacha huko ulinzi wao nje, wako humu wanabubujika, wanaomba, wanasema Mungu wa Israeli, Mungu tusaidie, Mungu wa Elia. Mbona wengi wana majina ya Kikristo lakini hatuwaoni ibadani? Anasema katika Biblia mna majina ya kuwa hai lakini mioyoni mmekufa. Kumbe kuna watu wana majina ya Elisha, wana majina ya Elia lakini hawana neema ya Elia. Leo Mungu akakutembelee wewe kwa jina la Yesu. Ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu zikaguse maisha yako. Kama kuna sehemu ya nafsi yako ambayo imeshikwa popote pale, nguvu za Roho Mtakatifu zianze kutembea, mafuta yake yaanze kutembea. Ukiwa katika kumwambia Yesu nisaidie, akaanze kupita, akaanze kupita. Na kama kuna nafsi yako ilishikwa kwenye mahusiano yaliyopita, ndio wakati huu sasa mwambie Kristo Yesu, utakaponiweka katika enzi nitakuinulia ibada. I don't need to be ready, I just need to have faith, na nitafanya kile ulichoniitia, nitafanya kile ulichonikusudia. Ramasetereboshikarama. Mbingu ziko wazi, nazisikia mbingu ziko wazi wakati huu. Rimakoroboshandarabositiribukuria rikorabashanderebo. Ninatuma nguvu za Roho Mtakatifu kwenye kiti ambacho kinatakiwa ainuke kuhani wa mataifa yote. Ninatuma nguvu za Mungu kwenye ile roho wanayotaka uchanganyikiwe, ile roho inayotaka ikuharibu kimaamuzi. Ninatuma nguvu za Roho Mtakatifu kwenye kila kiti kwa jina la Yesu. Yoyote anayetakiwa kutuinulia ibada kitaifa, kuna watu mko hapa, Mungu ananiambia waambie, ninataka wainue ibada za kitaifa, ninataka wainue ibada za kimataifa, nimeachia nguvu za kimataifa, ninataka wakaje wawe watu wakuu. Ramasata rabashikiribu. Kuna watu mko hapa, Mungu anataka mkainue ibada za kitaifa. Sikupanga kusema haya maneno, lakini Mungu ananiambia ninamuinua, ninamuinua, ninapompeleka, nitakapompeleka, ninataka aniinulie ibada za kitaifa. Atakuwa anasimama katika ukumbi atakaoutengeneza, atakuwa anasimama kanisani, anasema Yesu, ninainua ibada kwa ajili ya taifa. Atakapoinua ibada, utakapoinua ibada wewe ramasakarabo sheterebo sikiri na makuria shaka. Utakapoinua wewe ibada, Mungu ananiambia nikwambie, taifa litainuka. Taifa litainuka. Kuna watu mpo hapa, Mungu ananiambia nianze kuambia, ukiwa unaomba, omba moyo wa ibada, moyo wa ibada. Ninaomba nifundishe kukuinulia ibada za kitaifa, nifundishe kukuinulia ibada za kimataifa. Kuna watu humu ndani, mtakaposema Mungu nifundishe kukuinulia ibada za kimataifa, utashangaa, utaanza kunena lugha za mataifa ambayo huyajui. Unashangaa kwa nini nanena hivi? No, ile ndio worship yako ya mataifa yote. Ghafla unashangaa upo Tanzania, unainua ibada kwa ajili ya Marekani, kwa ajili ya Canada, unaanza kuongea kwa lugha nyingine, unamwambia Kadosh, I worship you, Kadosh, I worship you, I worship you. Yes.
Ghafla unaanza kuinua ibada, mataifa yanainuka. Ndio maana adui hataki uinuke, maana anajua kuinuka kwako ni kuinuka kwa mataifa. Kwa nini Mungu amekupa lugha zaidi ya moja? Rako sheke rebosiki linda rama saira. Kuna watu mpo hapa mnanenaga, hamjajua mnanena lugha gani. Kumbe Mungu ameachilia Kiebrania ndani yako. Unainua taifa la Israeli mbele za Mungu. Kuna siku utakwenda Israeli, utakuwa unaabudu na utashangaa Muisraeli anakwambia, "He, unaongea Kiebrania? Unakijua?" Unaambia no, sikijui. Mimi ndo ninavyoombaga, afu wala sijui kama ni Kiebrania. Yes. Rama shekerebosikiri na ramakuria shakarabasia. Yes, namuona Roho Mtakatifu anatembea. Kuna malaika namuona wa mataifa yote. Mungu ananiambia neema ya huyu mtu ni ya mataifa yote. Neema yake ni ya mataifa yote. Kitu nachoweka kwake ni cha mataifa yote. Nguvu ninazoweka kwake ni za mataifa yote. Mwambie hawezi kuchanganyikiwa, mwambie hawezi kufa, mwambie hawezi kunywa damu yake, hawawezi wakamwondoa wala kumtoa kafara. Yes. Hawawezi kukutoa kafara. Hawawezi kukutoa kafara. Hawawezi kukuua, hawawezi wakakufanya baya. Mungu ananiambia nimeweka agano la mataifa yote ndani yake, nimeweka nguvu zangu za kwa watu wengi, watu wengi watafufuka kupitia yeye. Kuna mtu huko hapa, huduma yako ni ya uponyaji na watu wengi wanatakiwa kupona kupitia wewe. Huduma yako ni ya uponyaji. Naona mkono umeandikwa healing, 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 healing. Healing. Mungu ananiambia mwambie ainue ibada, ainue ibada, kusafisha kanisa, kuomba, kufunga, kulia mbele za Mungu, kutoa mchango wa machozi kwenye chupa ya utakatifu iliyo mbinguni, maana kuna watu wakilia machozi yao yanakwenda mbinguni. Yes. Kuna mtu anashangaa, toka nimeokoka mbona machozi yamekuwa karibu sana? Nikwambie leo kuna chupa mbinguni kwa ajili ya machozi ya watakatifu, na hiyo chupa inamfurahisha Mungu, sio kwa kuwaumiza, bali waliapo kwa ajili yake. Kuna kitu kinaongezeka kule katika mbingu. Kuna watu wakimwimbia Mungu, mbingu zinatikisika, nao watasikia moto kwenye viti vyao. Ninatuma moto kwenye viti vyao, ninatuma moto kwenye yale machozi, yale machozi yenye mchango mbinguni, ile miguu ya mataifa yote, miguu yako iliyowekewa bendera, bendera za mataifa yote. Yes. Miguu iliyowekewa bendera za mataifa yote. Naona nembo kwenye miguu ya mtu, nembo za UNICEF, nembo za UNICEF, nembo za UNICEF, nembo za kwenda mataifa yote. Ninatuma mwali wa moto, ninatuma miali ya moto ishuke juu ya kila utosi, ishuke juu ya kila utosi. Ratatatatata, ratatatatata. Yes. Kuna watu Mungu anaanza kuwainua, anaanza kuwainua. Ninaona mabawa yanachanua ya tai. Naona mbawa za tai, mbawa za tai. Uliibiwa mbawa za tai, uliibiwa nguvu za tai. Healing ministry, healing ministry, healing ministry. Huduma ya kuponya, huduma ya kuponya. Kila anayezuia anakatwa, anakatwa, anakatwa. Kuna kitu chako kinatakiwa kushuka. Wale wanaozuia ninaona wanakatwa katwa, wanakatwa katwa. Yesu, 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 Yesu. Yesu ameisha. Sasa utapokea. Sasa utapokea, utapokea. Kuna vitu vilikuwa vimekaa vinazuia, vinasema hicho kinachoshuka juu ya Yada kisishuke leo. Nami natamka sasa sehemu ya nafsi yako iliyokamatwa kupitia mpenzi wa zamani, kupitia majini mahaba, kupitia mume aliyekutolea mali, aliyefunga ndoa, ninatuma moto. Alitoa mahali kwa ajili yako, akafunga na ndoa. Ninatuma damu ya Yesu kwenye ile ndoa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatuma nguvu za Roho Mtakatifu kiti kwa kiti. Ninatuma nguvu za Roho Mtakatifu kiti kwa kiti. Ninatuma nguvu za Roho Mtakatifu kwa mtu mmoja mmoja. Yes, Mungu ananionyesha pete nyingi sana za ndoa. Pete za kipepo, pete, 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 pete za majini mahaba, pete za majini mahaba. Haya malaika fyatuka utukufu, ninatamka utukufu kwa mamlaka ya moto, utukufu, utukufu. Naonyeshwa, ninatamka kwa moto wa Yesu Kristo, moto uanze kushuka juu yako, ile kiasi walichokuuza na kibatilisha na kibatilisha. Sadaka ya ng'ombe aliyotolewa mtu usiku wa jana ili afe, sadaka iliyotolewa na ndugu wa damu ili mtu afe, ukaamka unataka kufa. Leo asubuhi ulikuwa una struggle na kifo. Ninatuma damu ya Yesu kwenye ile sadaka.
Nguvu za Mungu zitashuka juu yako na utaanza kuona sasa hizi rohoni kila kitu. Kila kitu utaanza kuona. Natuma damu ya Yesu kwenye hii sadaka. Damu. Damu, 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 damu ya Yesu. Toka, toka. Toka chini.